Unatafuta bwana, umepata?
Sijui umenielewa. Lakini tukirudi sasa kwenye mziki wetu wa taarab, bendi nyingi sana zinapiga kiingilio kinywaji, na ndio maana hatupati thamani ile tuliyokuwa nayo mwanzo.
Nimekuelewa. Mambo ya kizota sasa.
Leo sasa hivi mziki wa Bongo Flava umepanda juu, tunaambiwa mziki wa taarab umeshuka because of sisi wenyewe watu wa taarab. Mtu wa taarab leo ukimuita ukimpa 100,000 tu kama hivyo ulivyosema yeye, ukimpa kreti ya soda bila hata keki anaimba hapo mpaka koli inapasuka.
Na kuhakikishia usafiri.
Akitoka hapo akesho asubuhi hana chochote. Ni kwa sababu tayari tumeshajitengenezea hiyo hali, na ndio maana hata hao mapromota wanaona hivi. Mimi juzi mtu kanipigia simu, twende Mtwara, nikamwambia sawa, nipe milioni 7. Mbona juu sana? Nikamwambia okay, tofauti na thamani yangu eh. Ah, sasa mimi nikamwambia okay, uko unataka. Maana mimi niko post na milioni 1.500,000 nakupa na usafiri wa basi sio? Nikamwambia nakushukuru sana.
Na vinywaji.
Msanii unatafuta brand unaenda kupanda basi. Sisemi kama basi hatujapanda, mimi nimepanda, lakini miaka 15 au 17 iliyopita. Tafuta brand yako.
Na hata kupanda basi sio vibaya, lakini ile umelipwa.
Brand umeipata kwa tabu. Yes. Umelipa. Mtu anapewa 100,000. Anapanda basi anakwenda kufanya kazi. Hatuwezi kupeleka mziki wetu kwa hivyo.
Aya, Isha, mwanaume ushapata?
Bado.
Bado.
Na cha kumuuliza kingine, ana pete ya ndoa hapo mkononi.
Navaa siku zote hii, navaa zaidi ya miaka 15 au 17.
Una pete ya ndoa?
Navaa tu, napenda. Navaa.
Au ndo yanayosemwa yapo?
Hapana, mwenyewe napenda. Yaani wewe angalia picha zangu. Picha zangu zote. Kwanza mimi ni mpenzi wa pete.
Dida,
Wanasema ukivaa pete za ndoa unajichulia wewe mwenyewe.
Wacha nijichurie.
hebu nyoosha huo mkono kwanza Dida.
Kwa sababu huna mpango. Huna mpango wa hiyo ndoa au?
Dida.
Yaani mimi sina mpango.
Dida. Ukiangalia mkono wake pale kwa uzoefu wako, ni pete ya nini? Wewe unauza vito.
Ni pete ya ndoa hii. Na nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu. Kwa Sonara almarhum anaitwa Yahya Kinondoni. Nitengenezee pete ya ndoa, akanitengenezea.
Umejivisha.
Chumbani peke yangu.
Ehe, nyingine ya uchumba itoe, iache kwanza.
Kwa nini umejivisha
Nilijivisha tu.